Amina.
Kwa hivyo wokovu inapatikana mahali ambapo shetani
hayuko.
Sasa kumekuwa wokovu, malaika wanashangilia, wanasema kumekuwa wokovu kwa sababu ametupwa chini yule mshtaki
wa ndugu zetu.
Endelea.
Inasema hivi, na nguvu na ufalme wa Mungu wetu,
na nguvu na ufalme wa Mungu wetu,
na mamlaka ya Kristo wake. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Soma 12 sasa.
Kwa hiyo washangilieni.
Sasa malaika ndio wanashangilia, wanaambizana bigoni. Kwa hiyo shangilie, Wanashangilia maana shetani hayuko pamoja
shangilieni. nao, ametupwa duniani.
ametupwa dunia, Teremka.
Enyi mbingu, nanyi mkao humo, Ole wa nchi na bahari.
enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ati nini?
Ole wa nchi na bahari.
Malaika wanasema
ole wa nchi na bahari.
Ati nini?
Ole wa nchi na bahari.
Wakisikia ole utaanza kushangilia?
Hapana.
Ole wa nchi Kwa hivyo hawafai kushangilia, Teremka.
na bahari. hawafai kushangilia. Kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu,
kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi,
mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana wakati mchache tu.
Umesikia hiyo andiko? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ole wa dunia, maana ibilisi ameshuka kwenu akijua ya kwamba kuna wakati,
akana wakati mchache tu.
Vita vikuu bado vinaendelea, Na yule mtu ambaye ataweza kumshinda shetani ni Yesu peke yake, akiwa ndani ya Ndio maana Paulo anasema nijapokuwa naishi, uhai nilio nao sio wangu tena, bali ni Kristo anayeishi ndani ya
vinaendelea. Yesu peke yake, ndani yako. sio wangu tena, anaishi ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo tukubali Kristo aishi ndani yetu,
ndani yetu.
Tusipokubali hakuna kitu tutaweza. Tusipokubali Kristo abadilishe maisha yetu, tutakuwa tunasema sisi ni Wakristo, lakini tutakuwa ni Wakristo wa jina tu, hakuna tofauti na wapagani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo Mathayo tu hiyo 10 yake ya 26. 10 yake ya 26.
Mathayo
10 yake ya 26.
10:26.
Alafu andae quotation kama tatu hii.
Naam.
Soma hiyo.
26. Inasema hivi.
Naam.
Basi msiogope kwa maana
Yesu anazidi kutuhimiza, anatuambia tusiogope kwa maana
hakuna neno lililositirika,
hakuna neno lililo ambalo
lililositirika ambalo haitafunuliwa, halitafunuliwa.
ati ambalo Lakini hiyo statement ukiangalia vizuri, Yesu anasema
msiogope,
msiwaogope, maana hakuna neno lililostiri ambalo halitafichuliwa, Kwa hivyo wale ambao wanafichua hiyo neno ndio wanaambiwa
lililositirika haitafunuliwa. wasiwaogope,
wasiwaogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo wewe ukikaa hapa kama huyu mwenye amefundisha Bible study, si amefichua hapa siri za msalaba si ndio?
kabisa, Naam.
Mungu anakuambia usiogope, lakini jua ya kwamba ukifichua siri, shetani anaandamana na wewe, anaamsha vita dhidi yako.
anaandamana na wewe,
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo SDA nomino ya jina walishatekwa na utawala wa
Kirumi
wakapewa mafundisho. Si tumesomewa asubuhi Aliona watu wakiingia, grupu ya watu wakiingia walikuwa wangapi?
kabisa. wawili wawili, Wawili wawili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na walipoingia walibadilisha nini?
Logo.
Walibadilisha kweli yetu ya Three Angels wakaweka misalaba.
Message,
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa leo watu wote ambao wanatumia nembo za msalaba, na mkajibu vizuri ya kwamba msalaba unapatikana kwa kaburini, msalaba unapatikana kwa
ambulansi.
Sasa leo msalaba ikipatikana kwenye kanisa inamaanisha ni nani wako hapo ndani? Ni maiti ama ni
Ni wagonjwa
wako hali mahututi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utakuwaje hali mahututi na Kristo anaishi ndani yako? Lakini ukimwacha Kristo ndio utakuwa katika hali ya Mkitoka katika kweli ambayo ziliestablishiwa for more than 50 years, mmekuwa mahututi.
maututi.
Na hivyo ndio SDA wamefaa.
Wamefanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nafikiri hatutaenda huko sana. Nisaidie MAR, Maranatha 269.6.
Maranatha 1
269, 269.6.
Dot 6.
Naam.
Niko hapo.
Naam. Lazima pia tuelewe ya kwamba vita hivi vikuu ambavyo viko mbele yetu, wakati vita hivyo vinaanza, tujue ya kwamba mlango wa rehema umefungwa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mlango wa rehema utatangulia kufungwa wapi?
Katika kanisa la Mungu.
Katika kanisa la nani?
La Mungu.
La Mungu. Ile wakati utaona tu kanisa limeingia kwa mateso, wameanza kuhangaisha watumishi wa Mungu, jua ya kwamba mlango wa rehema
umefungwa.
Soma hiyo.
Inasema hivi: Niliwaona watakatifu wakiteseka sana kiakili.
Ellen White aliyaona watakatifu wakiteseka sana kiakili,
walionekana kuzungukwa na wakaaji waovu wa dunia,
waliokuwa wamezungukwa na waovu wakaaji wa Teremka.
dunia. Kila muonekano ulikuwa dhidi yao,
kila macho ilikuwa inawaangalia
wao.
Usifikirie ya kwamba hii climate change yenye imefanyika wewe mkutano, usifikirie ya kwamba inamtafuta nani, ni wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si wamekaa solution ambazo zinatolewa hapo, si ni kuangalia hali ya hewa na kutengeneza economy, nini, biashara si ndio?
Naam. kabisa, Naam.
Maana biashara imeanguka, na hali ya hewa si mzuri, Si kwenye hizo vikao ndio kulitokea ajenda ya kukuja magari za stima, si ndio?
imeanguka, si mzuri. Naam.
Sasa mkutano ambayo watakaa tena, watakaa waone, waanze kushauriana, mbona tunafanya hivi lakini uchumi bado imeanguka.
Imeanguka.
Watasema tuondoe siku mbili za ibada, tuwe na siku moja.
Siku moja.
Hiyo vikao hiyo hiyo ndio zitakuja kupitisha Sunday.
Sunday law.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo wale, kuna watu wanafurahia wanasema hey, ni mkutano mzuri, lakini hawajui madhara yake. Na hiyo mkutano inalenga kuondoa siku ya Mungu ya ibada.
Ya ibada.
Mwishowe na nikumbuka, soma hiyo andiko.
Wengine walianza kuogopa
wakati mateso yalipoanza. Ellen White aliona wengine walianza kuogopa, alafu
kwamba Mungu alikuwa amewaacha waangamie,
wakafikiria ya kwamba Mungu amewaacha ili waangamie Ehe.
kwa waovu. Point 7.
Namaliza hiyo point. Ayarudi nyuma 255.2, 255.2. Kwa hivyo kumbe kipindi chetu Ellen White alionyeshwa kuna watu wataogopa, watakuwa na
uoga.
Lakini tumesoma safari ya wana wa Israeli. Mungu anamwambia Yoshua, usiogope, uwe na moyo mkuu. Haya, soma hiyo 255.2 na .3.
Nzuri tu inasema hivi: Watumishi wa Kristo,
watumishi wa Kristo
hawapaswi kutayarisha hotuba yoyote maalum ya kutoa.
Mungu anakwambia usijitayarishe kusema naenda kusema hivi nikishikwa, uanze kufanya practice ama kukariri. Unajua Waislamu ndio huwa wanakariri Qur'an ili waende kwa mashindano.
Mashindano.
Sisi vita vyetu vya imani tumekatazwa ati nitaenda kusema hivi atuanze kuweka kwa akili. Hapana, umekatazwa. Kwa nini?
Kutoa wanapofikishwa mahakamani kwa ajili ya imani yao.
Wakati umefikishwa mahakamani kwa ajili ya imani yako, matayarisho yao
matayarisho yao yanapaswa kufanywa siku baada ya siku.
Wanasema tunafaa kuyafanya siku Tunafaa kufanya nini?
baada ya siku. Matayarisho
ya kila kila siku kwa kujifundisha kweli ya Mungu day after alafu
siku kwa siku, baada ya siku, after day, katika kuweka ndani ya mioyo yao kweli zenye thamani za neno la Mungu.
Lazima tujifundishe kweli zote zikae kwenye akili zetu,
kwenye akili zetu na mioyo zetu.
Tuelewe 25
25:20,
tuelewe sanctuary, tuelewe three angels Kweli zote zikae katika akili zetu, alafu
Message. katika akili zetu, katika kujilisha fundisho la Kristo,
na kujilisha fundisho la Kristo,
na kwa njia ya sala wakiimarisha imani yao,
na kwa njia ya sala ya kuimarisha imani yao.
Basi atakapoletwa majaribuni.
Sasa wakati umejifundisha hizo kweli zote, wakati utakapofikishwa kwenye majaribu,
Roho Mtakatifu atawakumbusha kweli zile zile.
Roho Mtakatifu atawakumbusha zile kweli ambazo mlikuwa mnajifundisha, atawakumbusha.
mnazifundisha,
Kwa mfano, kuna jamaa mmoja aliyetafsiri Biblia kutoka kwa lugha ya Kigiriki akaileta kwa lugha ya Kiingereza, anajulikana kama John Huss. Yule jamaa ametokana na kikosi cha Protestant. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana mwanzilishi wao alikuwa ni Martin Luther aliyeiona Biblia katika jumba ambalo lilikuwa limefungiwa na mnyororo, akaifungua na akaanza kuisoma. Ukweli ukaanza kusambaa. Maana wakati ule utawala wa Kirumi ulikuwa umepiga marufuku Biblia isisomwe hadharani, tena usipatikane na Biblia kama hii. Wao walikuwa wanaandaa vijikaratasi wanawapea, kama vile wanaandaa mafundisho yao siku hizi, wanaandaa lesson kwa vikaratasi wanapea watu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Biblia ukipatikana na ilikuwa na uwawa ama nafuu,
unafungwa,
ama ukubali uwapee waende waiweke. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Zama za giza, mtu ilikuwa ukipata karatasi kama hii moja, unahakikisha umesoma yote, uhifadhi kwa kichwa. Zama za giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha saa hii mko na Biblia na hata muhifadhi kwa Lakini wale ndugu zetu wa kwanza, yaani Waprotestanti wa kwanza, walikuwa wanahifadhi verse baada ya verse, maana ajui kama hii karatasi itafika jioni kama ako nayo tena.
kichwa.
Akiwa akisoma hivi anapea mwingine asome, yule mwenye ako na hitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo baada ya hao kuweza kupatana na Biblia waliipenda, na hao ndio walifanya mpaka wa leo Biblia ikapatikana Afrika kwa lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza. Maana Mrumi alikuwa anataka iangamize na aifiche kwa lugha asilia yake, baki hivyo na ipotee hivyo. Lakini neno la Mungu hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuiangamiza.
Kuangamizwa.
Kwenye ikulu ya kipapa kuliinuka mtu mmoja anayejulikana Luther, ambaye alikuwa anatarajiwa kuwa padri ama papa wa wakati ambao waliokuwa wamekusudiwa, lakini kabla hajakufikia hiyo kiwango akajua kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa mmoja ambaye tafsiri anajulikana kama John Hus, yule alichomwa, aliitwa na kikosi cha Roman Empire, kawaambia, ni mara ngapi tumekuonya uache maneno ambayo unafundisha watu? Lakini naye akawaambia, mambo haya ambayo nimewafundisha watu yamekuwa yakiwaokoa na uovu, watu wamekuwa wazuri, wameacha mabaya. Sasa hii wewe Mrumi unataka kuniambia niache? Akasema siwezi. Wakamwambia mambo ni mawili, uchomwe ama ukane imani.
Ukane imani.
Alisema anawahakikishia ya kwamba kwa damu yangu ni heri nikufe kuliko kukana imani.
Ukana imani.
Na akawaambia kama Bwana wangu hakukana imani akiwa msalabani, mimi ni nani nikane nini?
Nikane imani.
Wakaasha moto, akaanza kuungua kutoka chini ya miguu. Alisimamishwa kwa kitu kama hii, madhabahu kama hii, wakaweka kuni chini, yaani mtumishi wa Mungu akachomwa kuanzia mguu, lakini alichomwa akiwa na nyimbo za sifa ndani yake. Vivyo hivyo naye ndivyo ilivyofanyika kwa Martin Luther. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naona watu wanalala, hebu tusimame kidogo, kwa karibu kumaliza, kwa karibu kumaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hivi sio wakati wa kulala. Sasa hivi ni wakati wa kujitayarisha kwa ajili ya mambo makubwa ambayo yanakuja mbele yetu.
Mbele yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya, tuketi. Endelea na hiyo quotation. Ama ulikuwa umefunga?
Bado inasema hivi. Inasema, Roho Mtakatifu atakumbusha kweli zile zile.
Naam. Roho Mtakatifu atatukumbusha kweli ambazo tulikuwa tukijifundisha.
Zitakazowafikia mioyoni mwa wale watakaokuja kusikia.
Na hizo kweli zitakuwa zinahubiriwa pale, Na yule ambaye amefikishwa pale kwa ajili ya kuwa ushuhuda kwa wale ambao wamekushika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa pia kwa kusimama kwako na kukumbushwa kweli ambazo umejifundisha, hizo kweli itakuwa ni ushuhuda na itakuwa injili kwa wale ambao wamesimama. Wao pia wakisikia hiyo injili, aidha waokoke ama
waangamizwe.
Waangamizwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sivyo ndio ilifanyika kwa kipindi cha Paulo?
Kabisa.
Wakati amefungwa kwa seli, si malaika walitumwa na Mungu usiku?
Naam.
Walikuja wakafungua gereza, walinzi wakashangaa, ni nini, matendo gani haya ya ajabu? Malaika akamuongoza Paulo mpaka kwa gate. Paulo sasa ndiye anakumbuka, kumbe huyu sio mtu wa kawaida. Alikuwa ni nani?
Malaika.
Malaika. Yule mwenye alishuhudia matukio haya alikuwa ni mlinzi, baadaye aliokoka na akabatizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo kwa njia ya mateso pia injili inahubiri, Ndio maana Paulo anasema tuwe tayari siku zote, wakati unaofaa na wakati
inahubiriwa. siku zote, usiofaa,
injili inafaa kuhubiriwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ulikuwa umemalizia hapo.
Inasema Mungu atatia ndani ujuzi unaopatikana kwa kuyachunguza maandiko kwa bidii.
Mungu anasema atatia ujuzi katika akili zetu.
Unaopatikana kwa kuyachunguza maandiko kwa bidii.
Na hizo akili zako kwa sababu zimezoea kufanya uchunguzi wa maandiko na utafiti wa kweli.
Katika kumbukumbu lao wakati ule ule unapohitajika.
Sasa Mungu atatumia hizo akili na bidii zenye tuko nazo kwa ajili ya kumwaga kweli yake ambaye anataka wafungwa waisikie na majemedari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusome pia 270.3. 270.3 hiyo hiyo MR. Kwa hivyo vita ambavyo vinatungoja mbele yetu, tunafaa kujitayarisha na kwanza tukubali Kristo aishi ndani yetu. Tuamue tufe ili Kristo aishi Bwana Yesu asifiwe.
ndani yetu. Amina.
Usifikiri Martin Luther na wengineo waliopatwa mateso walikuwa wanapata mateso kwa sababu ya nguvu zao. Wao walikubali Kristo aishi ndani
yao.
Haya, soma hiyo.
270 .3 inasema hivi.
.3.
Niliona watakatifu wakiondoka mijini na vijijini.
Sasa yale ni watu na wanajua hizo vitu bado hazijatimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bado hazijafanya nini?
Hazijatimia.
Aliwaona watakatifu wakiondoka miji, city na vijiji.
Na kujumuika pamoja katika makampuni,
wakijumuika pamoja, yani wakakusanyika into groups.
Na kuishi katika maeneo ya upweke,
wakiishi katika maeneo ya upweke.
Malaika aliwapa chakula na maji.
Ati nani aliwapa?
Malaika.
Nilikwambia hii vita sio yako. Sasa unatakuwa na shaka nini? Mbona hofu? Malaika watashuka, lakini ili malaika washuke lazima uwe umepiga hatua ya kutohofu na kuwa na moyo mkuu kama nani?
Kama Samueli,
kama Yoshua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa Mungu akiona hiyo ujasiri atashuka na atatumika katika mwili
wako,
atawapa chakula alafu atawapa maji,
na maji, huku waovu wakiteseka kwa njaa na kiu,
huku waovu wakiteseka kwa njaa
na kwa hofu,
na kwa hofu na kiu.
Point 5 nzuri tu. Inasema hivi. Katika wakati wa taabu,
katika wakati wa taabu,
kabla tu ya kuja kwake Kristo,
kabla ya kuja kwake Kristo Yesu,
wenye haki watahifadhiwa kupitia huduma ya malaika wa mbinguni.
Kumbe hata ukifungwa ukipelekwa gerezani hauko peke yako, uko na mtu ambaye haonekani, anaitwa aje?
hauko peke yako, Malaika.
Watahifadhiwa na malaika, Alafu
malaika. lakini hakutakuwa na usalama kwa mvunjaji wa sheria ya Mungu.
Lakini watu ambao walikuwa wanavunja sheria za Mungu hawana usalama. Hawana nini?
Hawana usalama.
Teremka. Soma dot 6.
Dot 6.
Yaani somo ilikuwa nzuri lakini kwa sababu ya muda sijui itakuwaje.
Itabidi tusome tu alafu tumalizie hapo. Inasema hivi.
Katika kipindi cha mwisho cha historia ya dunia, Bwana atafanya kazi kwa uweza kwa ajili ya wale waliosimama.
Ati Bwana atafanya uweza.
Bwana atafanya kazi kwa uweza kwa ajili ya wale waliosimama kidete kwa ajili ya haki.
Sasa ikipata hujasimama kidete. Yeah. Kwa hivyo Mungu anangoja tuamue, tujiweke tayari, ili Mungu afanye kazi ndani yetu.
Tujiweke tayari Ndani yetu.
Rudia.
Inasema hivi, katika kipindi cha mwisho, cha historia ya dunia,
Katika kipindi cha mwisho cha kufungwa historia ya dunia,
Bwana atafanya kazi kwa uweza kwa ajili ya wale
Mungu atafanya kazi kwa uweza kwa ajili ya wale
waliosimama kidete kwa ajili ya haki.
Waliolala,
Waliosimama kidete kwa ajili ya haki,
waliosimama kidete kwa ajili kwa ajili ya haki,
ya haki, katikati ya wakati wa taabu,
katikati ya wakati wa taabu,
dhiki ambayo haijawahi kutokea tangu kuwapo kwa taifa,
dhiki ambayo inakuja haijawahi tokea tangu kuwako taifa, wateule wake
wateule wake, itasimama bila kutikiswa,
watasimama bila Teremka.
bila kutikiswa. Shetani pamoja na majeshi yote ya uovu.
Sasa sikiliza, shetani pamoja na majeshi yake waovu
hawawezi kuharibu watakatifu wa Mungu walio dhaifu zaidi.
Hawataweza kuharibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuombe sana tuwe miongoni mwa watakaotetea imani
vilivyo.
Nafikiri hii ni sehemu ya kwanza, tutakuja sehemu ya pili, tutakuja tujifundishe. Lazima tujifundishe mambo ambayo yatatupata baadaye.
Baadaye.
Maana Mungu anasema hivi katika Isaya ni 42 verse 9, anasema yeye anatangaza kabla haijatokea,
42,
kabla haijatokea. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe ni nini itatokea mbele ili tujitayari, Si mtu akijua mvua inanyesha mwezi wa pili anaandaa mbegu anatayarisha shamba.
yetu, tujitayarishe. kabisa, Naam.
Kwa hivyo mambo hayo yasitupate ghafla. Tunafaa kujifundisha maadamu inapatikana, tujiweke tayari, Mungu awabariki sana.
Inapatikana, tujiweke tayari.
Tuamini na tuombe. Baba yetu unayeishi juu mbinguni, tunakushukuru maana imekupendeza tujifundishe mambo ambayo yatatokea baadaye. Mungu tunasema ni asante, maana hukutuficha jambo lolote. Tunakualika utupe nguvu na uweza na ujasiri, zaidi ya yote ukatuondolee unyonge na udhaifu, ili tuweze kustahimili vita ambavyo vinakuja mbele yetu. Tazama, tunaendelea na ibada yetu ya Sabato. Tunaomba Mungu uweze kutufungulia mlango mahali pa kufanyia ibada. Zaidi ya yote, wote ambao wanaendelea na mafundisho kama haya, zidi kuwashikilia na kuwatumikia mfalme. Tunaomba Mungu utupe ujasiri, uondoe udhaifu, uondoe vikwazo, bali utupe ujasiri wa kusimama kama Yoshua. Tunaomba uzidi kuguza mioyo ya watoto wako ili waendelee kupokea kweli, ili waweze kusimama kidete. Maana unasema mvua ya masika itakuja kwa wale ambao wameifahamu kweli na kwa wale ambao wamesimama kidete. Mungu, tunaomba tuwe miongoni mwa hao ambao watakao kuona uso na ambao watakaoshinda vita ambavyo Kristo ataweza kutushindia. Simama nasi na tunaamini ya kwamba utatenda, maana wewe ndiyo mkuu wetu, tena wewe ndiyo mshindani. Tunaomba hayo kupitia jina la Yesu Kristo, tunaomba na kuamini.
Amina.